Serikali ya Kenya kwa ushirikiano na mashirika mengine yapo mbioni kutokomeza tamaduni za ukeketaji ambazo zimekithiri kaunti mbalimbali nchini ifikiapo mwaka 2022. Lakini je, haya yatawezekana? Kutokana na makali ya tandavu ya COVID-19, wasichana wengi wamepitia hali ngumu ya maisha, huku wengi wao wenye umri wa kati ya miaka 13 hadi 17 wakikeketwa na hata kuozwa mapema.
Dada yangu akasema kaa nyumbani na watoto wawili wadogo, tukakaa nao, akatuambia juzi. Sasa dada yangu akasema kuna shule ingine rescue, akasema ati kuja tuende uende huko.
Karibu kwenye makala haya, makali ya ukeketaji kutoka katika kaunti ya Pokot Magharibi. Mimi ni Caren Waraba. Safari yangu inang'oa nanga papa hapa katika kituo cha uokozi cha Murpus kinachopatikana katika kaunti ya Pokot Magharibi. Ni kituo ambacho kimefahamika sana na shughuli ya kuwastiri wasichana ambao wametoroka makwao kutokana na mila potovu ya ukeketaji, ndoa za mapema na hata kunajisiwa. Nakaribishwa na kelele za wanafunzi ambao wamekita kambi kwenye shule hii ili kupata masomo. Nyuso zao zenye tabasamu zinaonyesha furaha, lakini je, tabasamu hii ipo hadi moyoni? Neema na Maria ambao majina yao si halisi ni wasichana wenye umri wa kati ya miaka 13 hadi 17. Kwa huzuni wananielezea kilichowafanya wakatorokea mahala hapa.
Ndugu yangu na babangu akasema hakuna kwenda shule, ili tuwatairi watoto ndio waoleke, alafu tupate ng'ombe ya kunini kaa nayo. Kesho yake sasa ndio watupasa tawara asubuhi, nikaamka jioni nikatoroka.
Nilikuwa na 13 years old. Ndugu yangu akaniambia, dada yangu oleka alafu unisaidie. Akakuja kunileta na watu wengine, lakini sikuwa najua, kama ningejua ningeepa. Kwa hiyo wakati sikupata nafasi ya kuepa, akanitairi tu. Hata Mungu alisema wasichana hawezi tairiwa, lakini kwa hiyo hali tunaomba tu Mungu msamaha, kwa sababu sio kupenda kwangu, lakini sikupatikana na chochote, nikaepa tu kwa hiyo boma nikaenda.
Kulingana na Maria na Neema, tandavu ya korona imechangia pakubwa kwenye masaibu yao.
Wakatuambia hakuna kukaa shule, ugonjwa hii ugonjwa ni hatari, ukikaa sasa utakinini. Nikaambia mwalimu mimi nitaendaje na ndugu yangu kule nyumbani ni strict sana wakinipata. Nikaenda kufika nyumbani sasa, babangu na ndugu yangu akasema bado umerudi, tuko tu na hiyo maneno yetu ya kitambo. Tukakaa mwezi wa nne wakatupasa tohara. Ndugu yangu sasa akaenda kutafuta mtu mwenye anakuja kunioa, nikasema mimi sikai, nikaamua kutoroka usiku.
Juzi nikaenda nyumbani, nilipitia mengi sana. Watu waliniepesha wakanipeleka upande wa Uganda, kwa sababu kama ingekuwa shule wa kufunga singeenda nyumbani, singepata nafasi wa watu wa kuniepesha.
Brenda na Cherop ambao vilevile si majina yao halisi wananielezea kwamba ikiwa umekeketwa, hatua itakayofuata ni kuozwa. Kumbuka siku zote mtakacha mvunguni sharti ainame. Kuinama kwa Brenda na Cherop si kwingine ila ni kutorokea mahala salama ili waendeleze masomo yao.
Na huko kwetu ukipasa tu tawara lazima uende kwako, uende uolewe, na bado wewe ni mdogo, na wenye wanakuforsia uende uoleke nao wako na wanawake watatu, wengine wawili.
Sisi hatuna sauti kabisa, kama baba anakutawala vile anataka. Siku moja niliona watu tu wamekuja wakanipeleka tu mbio mbio hivyo, hata kwetu hata hujui mwenye unaolewa na unapelekwa tu hivyo.
Baba yangu akaniambia, msichana wangu wewe hakuna maana hata uende shule, niko nakupeana, nimekunywa pombe ya mtu. Nikamwambia kwa nini baba? Akasema hivyo na hivyo ndio vile nimesema. Nikastukia tu jioni jioni hivi, nikastukia boys watatu wakafika kwetu. Nikashangaa, nikauliza mama yangu ni nini? Saa 4 ya usiku akakuja kuniita, tuongeleshe tu hapo. Nikalia nikalia, tuongeleshe. Akaniambia msichana wangu umeenda tu hivyo. Hao mtu alikuwa na bibi watatu, nilikuwa wanne.
Kutokana na masaibu aliyoyapitia, wasichana hawa wameelezea kuwa hawataki kurudi tena makwao ila kusalia kwenye kituo hiki.
Sitarudi tena juu hakuna penye ningeenda tena.
Mi sirudi nyumbani. Ananiambia sitaki shughuli ya mtu kukaa kwangu tena. Nilikuwa nimekupeana. Sasa itabidi tu tukae shule tuvumilie. Hatuna sauti ya kuongea huko nyumbani. Mara ndugu yako enda kwako, mara nani enda kwako. Kwenda kwangu niende niishi maisha yenye ni ngumu tena.
Kumbuka kituo cha uokozi cha Murpus kimekuwa pia kikitumika kama shule kwa wasichana waliotorokea hapa, ila kituo hiki kinatoa mafunzo hadi darasa la 8 tu. Kila mtu ana haja ya kutimiza ndoto zake maishani kabla ya siku yake ya mwisho hapa duniani. Itakuwaje ikiwa ndoto zao zitazimwa mapema baada ya kufanya mtihani wao wa darasa la 8?
Haya yamewatia wasiwasi sana wasijue pa kumalizia.
Wawape hao moyo, watusaidie tu mpaka tumalize shule.
Juu mimi niko natia bidii sahi, alafu nipate nafasi, nipate mtu wa kunisaidia, kwa sababu mtu haezi saidia mtu mwenye ameanguka. Watu wa Vision ndio wako wananisaidia.
Natia bidii nipate 350 na ningependa sana niende kama Moi Eldoret Secondary School huko mbele mbele.
Baadhi ya walimu kwenye shule hii wameonyesha hofu, kwani wasichana waliotorokea hapa wapatao 35 kabla ya kuzuka kwa virusi vya korona mwezi Machi hawana pa kwenda baada ya kufanya mtihani wao wa darasa la 8. Hivyo basi hatua ya mapema inahitajika. Samson Arang'ole ni mwalimu kwenye shule hii.
Hawana uhakika kama watajoin hiyo secondary kwa sababu ya finances. Sasa wazazi wao wakirudi nyumbani baada ya mtihani, wazazi wao watafurahia ili waweze kuoza hawa. Tungeomba serikali wetu kwa county government, governor wetu aweze kuwa na kiti fulani ya kusaidia watoto. Hata serikali yetu kuu ya national government ikiongozwa na rais wetu Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waweze kusaidia watoto.
Dorcas Lotome akiwa naibu wa mwalimu mkuu katika shule ya uokozi ya Murpus ana wasiwasi, kwani kwa wakati mwingine wanahitajika kutafuta msaada kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuwastiri baadhi ya wasichana hawa.
Most of them went back to their homes. And the challenge we are getting right
Wengi wao walirudi makwao, na changamoto tunazopata ni kwamba hatujui watoto hao wanaendelea vipi nyumbani kwao. Ingawa World Vision wanatusaidia kujua hali zao, kando na usaidizi tunaopata kutoka World Vision, imekuwa ngumu sana kwa sababu huenda wakakosa kutoa usaidizi wa mara kwa mara. Ombi langu kwenda kwa serikali ya kaunti, naomba ikiwa wananisikiza waingilie kati watusaidie.
To chip in and assist us.
Si hayo tu, kwani picha ni ile ile katika kituo kingine cha uokozi cha Naramamu kinachopatikana wadi ya Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo mwalimu mkuu Bwana James Lokuko anasema kwamba darasa la 8 pekee lina takriban watoto 7 ambao walitorokea kituo hicho kutafuta amani, huku mwingine mmoja akiozwa kwa kulazimishwa. Ibara ya 119 ya sheria ya watoto inawezesha mahakama ya watoto kutoa amri ya ulinzi ikiwa mtoto wa kike atashurutishwa kufanyiwa ukeketaji, ndoa za mapema au mila na desturi za utamaduni zitakazoathiri maisha, elimu na afya yake. Ndiyo, haya yote yapo, lakini je, suluhu ya kutokomeza ukeketaji vitongojini ni ipi? Usikose kujumuika nami kwenye makala yangu ya pili ya makali ya ukeketaji, ambapo Chesra Yaralima, mwenyekiti wa baraza la jamii ya Pokot wadi ya Sioi, ataweka bayana baadhi ya mikakati walioweka ili kupunguza visa vya ukeketaji.
Sisi wazee hatuwezi kukubali, hata kama hii wa mama yetu hii mabibi yangu sasa iliteketeza, lakini saa hii
Si rahisi, lakini kwa pamoja tunaweza. Jina langu ni Caren Waraba.